Uasi wa hivi karibuni wa Yevgeny Prigozhin dhidi ya Rais wa Urusi Vladimir Putin umefichua kikundi chake cha siri cha Wagner na shughuli zake.
Until pretty recently, Mr. Prigozhin denied that Wagner existed and it had nothing to do with him.
Lakini kikundi hiki kimekuwepo kwa muda mrefu. Kiliibuka mwaka 2014 wakati kikisaidia vikosi vya Urusi kutenganisha Crimea kutoka Ukraine.
Well, any form of paramilitarism for me is doom and gloom. Any form where you're going to have a national army flanked by a paramilitary army, particularly in the form of Russia, is problematic.
Hata hivyo, kikundi hiki kimeeneza mizizi yake hadi Afrika. Kinaendesha shughuli zake nchini Mali, Libya, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Sudan na Msumbiji. Na kumekuwa na ripoti ya kuwa Burkina Faso pia ina jeshi sio rasmi. Kikundi cha Wagner ni nini na kinafanya nini Afrika? Wagner ni jeshi la kibinafsi la wapiganaji lililoanzishwa na Yevgeny Prigozhin. Wanaitwa wataalamu wa kijeshi kwa sababu ni askari wa kulipwa ambao hufanya kazi kwa ajili ya pesa kwa kutoa msaada wa usalama.
Wagner's, in the end, it is a for-profit organization. It does not go in out of solidarity. It needs to make money. And so it's clear that Wagner operations in the Central African Republic have extracted mineral concessions, gold and diamonds in exchange. So, it makes money. It has been providing security for exports of minerals out of Sudan before the new conflict started. And I do know for sure that it was looking to try and get security contracts to protect mining assets in Burkina Faso.
Maneno ya mwanadiplomasia wa juu wa Urusi, Sergei Lavrov, kwamba shughuli za kikundi hicho nchini Mali na Jamhuri ya Afrika ya Kati zinaendelea, pia yanadokeza uhusiano wa kisiasa na ushawishi wa kikundi hicho. Urusi pia imeeleza kuwa imetumia karibu dola bilioni 2 kwa kikundi hicho katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Kwa hiyo, ni nini kinachotokea kwa Wagner ya Afrika ikizingatiwa mvutano uliotokea hivi karibuni?
So there's a lot of question marks at the moment hanging over the future of Wagner. I think it will mean that the junta in Mali in particular will have to be really reflecting.
Mali iliachana na msaada kutoka Ufaransa na badala yake ikapendelea msaada kutoka Urusi mwaka 2021. Wagner ilipelekwa nchini humo kutoa mafunzo kwa vikosi vya ndani na kutoa huduma za usalama katika uasi wa wapiganaji.
It's just not going to be good, of course, for countries such as Mali, which has now relied on Wagner Group, fighting the ISIL or Al-Qaeda in that part of the world. The fact that Wagner Group is going to disappear, it means that it leaves countries such as Mali vulnerable.
Hata hivyo, shughuli za kikundi hicho katika bara pia zimesababisha wasiwasi wa makosa ya haki za binadamu. Mwezi Januari, Marekani iliiweka Wagner katika kundi cha jinai la kimataifa.
They thrive on a unstable societies or the destabilizing of nations. That's how they thrive. Because when a nation is destabilized, they get involved and they get invited to come and maintain peace. But to what extent is it good for them to have peace? That's a question that many people are asking, because they thrive in an unstable, disorganized society. They are involved in mining concessions and they do whatever it takes for them to make money. And that's the history of Wagner Group in Africa.
Licha ya tuhuma hizo, Wagner imepata upendeleo katika baadhi ya nchi ambazo inaendesha shughuli zake. Mwaka 2022, waandamanaji kutoka Mali na Burkina Faso walidai kuondoka kwa wanajeshi wa Ufaransa huku wakipeperusha bendera ya Urusi.
The Western narrative is that everything Wagner has done is just terrible, lots of human rights abuses, they've been unsuccessful. And I think we would agree they were failure in Mozambique, they haven't been successful in Mali, but they have kind of been successful in providing some types of security within the internal conflict in Libya, for example. And if you foiled a coup attempt against the incumbent president in the Central African Republic, then that's also success, if that's the way you look at it. So I would agree with you that it's more complicated. The preferred narrative is that everything they touch is a complete disaster. And I don't think there's evidence of that.
Kwa baadhi ya watu, changamoto za usalama barani Afrika Zinahitaji suluhisho za Kiafrika na sio uingiliaji wa kijeshi kutoka nje au kutumia wapiganaji wa kulipwa.
I think we need to empower and encourage the efforts by the AU to come up with a strong peacekeeping force. By the way, the word peace is very important. Peacekeeping force in Africa or mission that will intervene whenever there are problems. But what we've seen happening at the moment, again, the AU can make certain policies and decisions for continental objectives, but individual countries will have to deal with their own security challenges. And the only way you can do that is by strengthening your own national armies.